Mtazamaji, unaona hapa baadaye saa 10 ndio pira lenyewe linapigwa hapa, na yuko shabiki wa Yanga hapa, shetani wa Yanga. Habari za leo?
Safi dadangu, tunashukuru tumekuja hapa kuangalia pira la Yanga Africa, timu kubwa duniani ambayo imesajiliwa, iko vizuri. Leo lazima South Africa afungwe, tunaingia sisi nusu, tunachukua kikombe cha shirikishi tunakileta Jangwani, hiyo ni lazima. Utani wa mpira unasema kwamba Kafu wamenipa kombe la iliyeishia kwenye robo na tumeambiwa tumcheke ila hapa kombe la aliyeshindwa Kafu wamenipa.
Eh? Hilo ndio kombe.
Hili ndo kombe la mtani aliyoishia robo, ndo maisha yake. Simba hawana wachezaji, serikali iwakataze kwa kuwa wanachezesha nini wazee. Sasa kama Onyango sikazeeka atafia uwanjani, Manula kashazeeka, ndo maana haponi. Sisi Yanga tuko vizuri, tukiangalia Mayele, tumwangalia Aziz Ki, mguu wake wa kushoto Simba nzima. Mwenyezi Mungu asante. Injinia yuko sawa, ana akili timamu, yuko vizuri.
Kwa hiyo leo kombe lenu.
Dada, huyu South Africa yaani vyovyote vile lazima afungwe chuma mbili. Hii ndo Yanga, tumetia hela, tumetia akili zetu. Kuna watu Yanga wametia hela, wamewekeza hela. Kuna watu Yanga tumewekeza nyoyo zetu, ndio kama sisi lazima tufunge. Na hii Yanga ndio inayotangaza nchi zingine zinathubutu kidogo kama Simba. Yanga imesababisha Tanzania ijulikane mpaka Marekani. Juzi hapa Jay-Z anasema kumbe kuna nchi inaitwa Tanzania, nimejua kwa ajili ya Yanga Afrika.
Eh?
Yeah.
Asante.
Ya dada yangu, kwa heri, kwa heri.
Saa 10 jioni tukutane.
Ya.
Mtazamaji, hapa ni kwa Mkapa na hapo saa 10 mpira utachezwa hapa. Dimba ni hapo kama unavyoona, na yuko shabiki wa Yanga hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mudi Mahande, natokea Lushoto,
Umetoka Tanga kwa ajili ya kuja tu kushangilia.
natokea Tanga, kuangalia wananchi.
Hasa ndugu yangu kutoka Lushoto, leo mkipigwa hapa itakuwaje?
Hapo hamna kupiga wala nini. Pamoja na kusema mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna sare, lakini pia kuna kufungwa. Lakini kutokana na kikosi changu jinsi kilivyo, 100 kwa 100 tunawakilisha nchi, tunahakikisha hatuwaangushi.
Na mashabiki walioko nyumbani unawaambia nini?
Yaani watu walipie ving'amuzi, walipie ving'amuzi, waangalie burudani. Yaani swala la kutetema ni swala la nchi. Kwa hiyo habari ni kutetema.
Kwa leo ni kutetema. Hebu onyesha kidogo kutetema.
Leo ni kutetema. Yaani leo ni kutetema kwa kwenda mbele yani. Yaani lazima watu wateteme.
Asante sana.
Thanks sana.
Watu walioko Lushoto unawaambiaje wanapokutazama?
Yaani watu ambao wakae mkao wa kula.
Hebu ongea nao Kisambaa kidogo.
Leo ya kutetema du.
Eh?
Leo titatetema.
Eh? Wanasalimiana Yanga wenyewe hapo mtazamaji, eh?
Wananchi.
Wananchi hao wanasalimiana. Hebu salimianeni tena.
Wananchi.
Eh?
Mwendo wa kutetema.
Leo ni kutetema. Marumo ngapi leo anakula?
Leo anakufa mbili.
Chuma mbili.
Anakufa mbili. Hii ndio haina mbwembwe wala hatulingi.
Mbili bila. Wewe unatokea wapi?
Mimi
Tawi gani?
natokea Tanga.
Na wewe umetoka Tanga mpaka Dar es Salaam na umekuja na pikipiki?
Nimekuja na pikipiki. Ndio hivyo ninavyokuambia mimi.
Haiwezekani bana. Mtazamaji, huyu ni shabiki wa Mwananchi kutoka Tanga na ni mgosi wa kaya, mgosi
Mgosi. Loja Macheni. Loja Macheni.
kutoka Tanga na
Mimi ndio wakilishi wa wagosi wote kutoka Tanga.
Safi kabisa. Kwa leo ni kutetema.
Leo ni kutetema tu leo.
Hebu tetema kidogo hapo.